Waliaula, KTN News.
Kutoka kaunti ya Lamu tuelekee kaunti jirani tu ya Lamu ya Garissa ambako mbunge wa Fafi Salah Yakub ameanzisha mpango wa kupeana karo za shule ya upili katika eneo bunge lake. Hatua hiyo amesema ni ya kusaidia kuimarisha elimu bila changamoto kwa wanafunzi kutoka shule ya msingi kuelekea elimu ya sekondari. Akizungumza alipopeana vifaa vya elimu kwa wanafunzi pamoja na hundi wanaojiunga shule ya upili, Yakub aliongezea kusema kwamba wanafunzi wengi watapata fursa ya kujiunga shule za upili na kuongeza mgao wa ufadhili wa shule kutoka kwa Wizara ya Elimu, hali ambayo inaongeza idadi ya walimu na kuimarisha viwango vya elimu. Naibu Kamishna Thomas Bett aliwaamuru machifu wote maeneo hayo wahakikishe watoto wanajiunga na kuendelea na masomo shuleni.
Sana. The girl child performance was marvelous because of the zero school fees ambaye imeanzishwa na Mheshimiwa Hangol. Mheshimiwa, congratulations, congratulations. We are very happy about it. And for us, for those ladies who are from Fafi and the entire county, we will stand by you, Honorable Hangol.
Tunaomba wazazi waweze kujukumika kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa katika vijiji vyetu na katika shule zetu. Tuwapende walimu wetu na when we protect them, na tuwalinde. Tujitolee kulinda walimu wetu kwa sababu wao ndio wanafunza hawa watoto wetu. Wao ndio wanapatia maarifa ambayo wanakuja kuwa madaktari, wanakuja kuwa rais, wanakuja kuwa nini. Sasa tuwalinde hawa.
We are doing a program also on Friday, which is called Maziwa na Masomo, which will be done in Kamudo location, where we'll be given school meal program to all primary schools, kids, Fafi constituency, 5,000 kids, 2 packets a day, one in the morning, one in the afternoon, to make sure that there's only 100% enrollment of primary schools in Fafi constituency.
Kwingineko, walimu wakuu wanaendelea